Ya kaunti ya Kisumu imethibitisha mlipuko wa kipindupindu katika eneo la Onjiko lililoko katika lokesheni ya Nyando, matokeo ya maabara yakidhihirisha kuwepo kwa ugonjwa huo, huku watu 6 wakipatikana na maambukizi. Laban Shikokoti anaripoti kamili.
Waziri wa afya katika kaunti ya Kisumu, Daktari Gregory Ganda, pamoja na mkurugenzi wa afya ya umma Frederick Oluoch wamehimiza wakazi kwa uangalifu kujenga vyoo na kudumisha usafi ili kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huu.
We live in a place where we have flooding, and we know whenever we have rains and whenever we have floods, we have a low water table, so toilets will always sometimes get overflooded, and then that gets contamination of water. And so it is something that we do every cycle.
There are people on the ground who are sensitizing and health educating, creating awareness on the existence of this diarrheal disease, acute diarrheal disease, which is basically mostly unfortunate that there is also cholera. We are also distributing water purifiers, water purifying commodities like Aquatabs, Pur.
Wametaka jamii kushirikiana na maafisa wa afya ili kuhakikisha hatua za kuzuia zinazingatiwa kwa ufanisi. Serikali ya kaunti inaendelea kufuatilia hali hii na imeanza kutoa elimu kwa wananchi kuhusu namna ya kujikinga na maambukizi ya kipindupindu wakati mvua inaendelea kunyesha. Watu watatu walifariki dunia akiwamo mtoto wa mwaka mmoja katika eneo la Nyando. Kwa sasa watu 15 wanakumbwa na tatizo la kuendesha, wengine 6 wakibainika kuwa na kipindupindu.
On the 19th, we noticed that we had a number of diarrheal cases which were investigated. And following investigations, we discovered that we had several organisms which were grown, but one particular case was concerning, and that case had cholera, that is Vibrio cholerae, was found by culture. We traced back the cases, and from our surveillance team, we found that 3 people had died, and we went to get samples from the bodies to be able to tell whether these were related. We were able to identify that 3 of those people had died from cholera using the rapid diagnostic tests. Unfortunately, we were not able to do culture for that, because once you embalm a body or preserve it, sometimes you don't get the cultures.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.